Hujambo mwanafunzi, na karibu kwa kipindi cha leo. Kwa majina naitwa Bwana Onyancha. Ningependa leo ni kupitishe katika somo letu la leo lenye mada ama tuzungumzie kirejeshi amba. Kirejeshi amba. Si mara yako ya kwanza kujua kwamba kuna kirejeshi amba. Kirejeshi hiki amba hutumiwa katika sentensi, hutumiwa kama kiunganishi katika sentensi ili kuunganisha sehemu mbili za sentensi. Nirudie, kirejeshi amba hutumiwa kama kiunganishi kuunganisha sehemu mbili za sentensi ama kuunganisha sentensi mbili ikawa moja. Na kwa hivyo leo hii ningependa tupitie mifano tu miwili, mitatu au hata minne, angalau mwanafunzi upate kujua matumizi ya kirejeshi amba, kisha baadaye utakuwa na zoezi la kufanya. Kwa hivyo tunasema kwamba kirejeshi amba hutumiwa kama kiunganishi. Kiunganishi ni mojawapo ya aina ya maneno katika Kiswahili. Kwa hivyo kiunganishi hiki amba kitatusaidia kuunganisha sehemu mbili ama sentensi mbili ikawa moja, na bila shaka ile maana ya ile sentensi bado itajitokeza moja kwa moja. Kwa mfano, katika sentensi tunaweza kuwa na sentensi hii. Sentensi ni mbili. Kwanza kuna chakula kinapikwa. Chakula kinapikwa, kisha pana kikomo. Kisha sentensi nyingine ni chakula cha mtoto. Chakula kile kile cha mtoto. Chakula kinapikwa ni sentensi ya kwanza. Chakula cha mtoto, chakula kile kile ni cha mtoto. Sasa nataka kuwaelekeza tutumie kirejeshi amba kuunda sentensi moja kutokana na sentensi mbili. Tunazungumzia chakula, chakula ambacho kinapikwa, chakula hicho hicho ni cha mtoto. Kwa hivyo tutasema sentensi yenye tunapotumia amba tutasema kwamba chakula kinapikwa. Sasa chakula chenyewe ndicho hicho, chakula ambacho kinapikwa. Hiki kijistari kinastahili kuwa mbele kule. Chakula ambacho kinapikwa, chakula ambacho kinapikwa ni cha mtoto. Ukitazama sentensi hizi ni mbili, lakini hapa tuna sentensi moja, chakula ambacho kinapikwa, chakula kinapikwa, chakula ambacho. Sasa umeona ile sehemu ya amba, Pana neno ama pana sehemu ya maneno ambayo yanastahili kuongezewa kwa amba kutegemea na ngeli husika. Hapa tunazungumzia chakula. Kwa hivyo tunasema kwamba chakula ambacho kinapikwa ni cha mtoto. Ambacho choo inachukua nafasi ya yale maneno ambayo yanastahili kujazwa kwenye amba kutegemea na ngeli ya nomino chakula. Chakula ni katika ngeli kivi. Chakula hupatikana ngeli kivi. Chakula kinaliwa, vyakula vinaliwa. Kwa hivyo katika sehemu ya kitenzi kinaliwa pana ki na vinaliwa pana vi. Sehemu ya pili ya mfano wa sentensi. Sehemu ya pili ya mfano wa sentensi. Pana sentensi mbili. Ikumbukwe kwamba kirejeshi hiki amba tutakitumia katika kuunganisha. Ndipo nikasema kwamba kirejeshi amba kinaweza kuitwa kiunganishi. Na nikasema kwamba kirejeshi amba ni mojawapo ya viunganishi, mojawapo ya viunganishi, na ni mojawapo pia ya aina za maneno katika lugha yetu tukufu ya Kiswahili. Sentensi ambayo pia itatupa mfano wetu wa pili ni hii hapa. Miti ilipandwa, miti iliota. Miti, sentensi ya kwanza. Miti ilipandwa, kisha miti iliota. Miti ilipandwa, miti iliota. Tunatumia amba. Kwa hivyo tutasema kwamba miti, kwa sababu ni mingi, miti tutamalizia kwa yo, miti ambayo. Kwa sababu ni mingi, miti ni mingi, tunasema miti ambayo kutegemea na ngeli ya nomino miti. Kumbuka kwamba miti ni wingi wa mti. Kwa hivyo miti ambayo ilipandwa iliota. Miti ambayo ilipandwa iliota. Miti ambayo ilipandwa iliota. Kwa hivyo tunaona ile sehemu amba, alafu hii yo, amba kisha yo. Yo inatuonyesha ngeli ya nomino husika, na amba ni kile kirejeshi ambacho ni unganishi ama unganifu, hutumiwa kuunganisha sentensi mbili. Hapa pana sentensi. Sentensi ya kwanza yaanza hapa, inaishia hapa palipo na kikomo. Sentensi ya pili hiyo hapa. Sasa tunaunganisha sentensi ile zile mbili zikawa sentensi moja. Mfano wa tatu na wa mwisho, maji yalimwagwa, maji yalikuwa machafu. Sentensi ya kwanza, maji yalimwagwa, maji yalimwagwa, maji yalikuwa machafu, yalikuwa machafu. Maji yalimwagwa, maji yalikuwa machafu. Sentensi hii tutaiandika tulivyoandika hii, kuunganisha kwa kutumia amba, ili sentensi yenyewe ikawa moja. Na hakikisha Maana ya sentensi zile mbili haipotei. Kwa hivyo tunasema maji yenyewe ni yale yale, maji yalimwagwa, yale yale yaliyomwagwa ndiyo hayo maji ambayo yalikuwa machafu. Kwa hivyo tutasema kwamba maji ambayo amba, alafu yo kutegemea na ngeli husika, ngeli ya neno maji ya maji ambayo yalimwagwa, maji ambayo yalimwagwa. Hatuwezi kurudia maji, tutasema maji ambayo yalimwagwa yalikuwa machafu. Maji ambayo yalimwagwa yalikuwa machafu. Kwa hivyo ukizingatia huu mwongozo, mwanafunzi, utaweza kujua kile ambacho unastahili kufanya ama kile ambacho swali linakuhitaji ushughulikie. Na mwongozo wangu katika yale mazoezi mtakayofanya, lile zoezi nitakalowapa, hakikisha unaandika sentensi zile mbili kisha jibu lake chini yake. Kama vile mfano katika swali, kwa mfano kwenye kitabu chenu, kwa ile kazi nitakayowapa kutakuwa na maswali mawili. Utayaandika maswali mawili. Kwa mfano nimeandika maswali mawili hapa, jibu lako litakuwa chini yake. Vivyo hivyo, nambari ya kwanza, nambari katika ile kazi nitawapa, kila nambari utakuwa unafanya zoezi hilo jinsi ambavyo nimewapa mwongozo. Kwa hayo machache, nawatakieni siku njema na hakikisha mfanye kile mzungu anasema sanitize. Asanteni.